Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Karima Story bwana akaweza kukiandika baada ya MWIJAKU kuwa amedondosha maneno mengi sana kuhusiana na mwanadada HAMISA MOBETTO, kwamba tunafahamu kabisa kwamba MWIJAKU ni kaka, kaka wa kufikia Kaka yake na HAMISA MOBETTO, au sio?
Kaka yake. Ya, kweli.
Na HAMISA MOBETTO ye mwenyewe aga anasema kwamba anamwelezaga shida nyingi sana MWIJAKU, na MWIJAKU aga anasema kweli Tunabadilishana mawazo.
Wanabadilishana mawazo. Kweli.
Kwa yeye ni kaka. Kwa hiyo amezungumza kwamba HAMISA MOBETTO atulie tu, awaache waongee, awaache wazungumze, yeye atulie afanye mambo yake. One day watakuja muone wa thamani, au sio?
Kweli.
Sasa Karima Story bwana akapost hiyo interview ambayo ameifanya huyu ambao ameifanya huyu MWIJAKU na kuja kusema kwamba kuna ukoo ukikukataa ndo unatakiwa ujutie, sio ukoo wa kina Diamond. Ana Karima Story aka na maneno.
Karima Story bana.
Kuna ukoo ndio unatakiwa sio ukoo Sio ukoo wa kina Diamond.
ukikukataa ujutie, akina Diamond.
Mama mkwe ana vijembe kila kukicha. Hauna raha. Hakuna mwanamke anaweza kukaa nao hao.
Ni hatari.
HAMISA MOBETTO, fanya mambo yako.
Karima Story huyo.
Ndio Karima Story. Kuna ukoo ukikukataa
lazima ujutie, ujisikie vibaya.
Unajutia.
Lakini sio ukoo wa kina Diamond.
Diamond.
Diamond ndo nani? Mtu mdogo sana yule.
Who is Diamond?
Huyo anakusumbua, anakupa stress za nini? Kwamba ukoo umekukata ili wafu unaumia ili iweje? Ukoo wenyewe ni mdogo. Wewe unaumia nini? Se Karima Story bana. Kwa maana yake kwenye ukoo kina Diamond
Kuna mtu mwingine anasema hivi, ukoo wa watu 7. Mlienda Kigoma hatuoni majirani. Hatuoni wazee.
Hatuoni makaburi ya ndugu zetu.
Hatuoni makaburi.
Jamani.
Wapi jamani?
Ukoo jamani, wanaangalia Watu 7 tu tunaona kwenye party mpo 7, kwenye nini mpo 7, si nini?
Ukoo gani umeshahamia dawa watu 7?
Maana anahesabu haraka haraka, anamhesabu Lom Jones, anamhesabu Uncle Shamte, Mama Dangote, Esma, Diamond na yule mama Lom Jones 7 tayari.
Uko
Mko 7, mnaanza kuongea nini nyie? Mambo ni mengi sana.
Comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mbona sijawahi msikia Wema analalamika. Tatizo HAMISA ana gundu huyo. Jamani.
Kwamba je kumsikia Wema Sepetu ana sasa Wema alalamike kwa nini? Kwa kipi? Kwa sababu Wema kulalamika kwake labda naye angekuwa na mtoto. HAMISA Ndio hivyo.
Sasa kwamba Wema amezaa naye? Wema amezaa?
Amezaa kwa na Diamond, alalamike kwa kipi sasa?
Sasa kwamba ushawahi kumsikia Wema ushawahi kusikia Wema amezaa? Kwa sababu kwamba wewe fanya adabu yako. Wewe ndo una gundu. Kwa sasa kwamba sasa wewe unamlinganisha Wema na HAMISA. Wema anaheshimika kwa kina Diamond kwa sababu ni mwanamke anayejua thamani yake.
Kwamba Wema anaheshimika. Na Wema aweza akalalamika. Sasa lalamika Wema hela matumizi wakati hana mtoto. Yaani ex wake tu, yaani kusema usha kwenye mahusiano naomba hela matumizi. Kwamba sipe hela matumizi.
Yaani ana nini cha hana cha kumlalamikia.
Ya, cha kulalamikia, yaani cha kulalamikia kwamba eti mimi Diamond si mimi nini? Kipi?
Wangekuwa hata HAMISA pia wamedate tu. Asingekuwa na
Hakuna hivi vitu visingekuwepo hivi.
Kwa sasa kwamba unaona huyu alitamani kuwa mke, anasema kwamba unaona huyu alitamani kuwa mke, ndio maana akipata deal ya kushuti na Alikiba anaomba ruksa kwa Mondi, ila HAMISA jamani.
Kama akipata deal ya kwenda
Kwamba huyu alitamani kuwa mke, ndio maana akipata hata deal ya kushuti anaomba ruksa kwa Mondi.
anaomba ruhusa.
Kwa sasa kwamba HAMISA ana matatizo huyo. MWIJAKU hajielewi pia, kwani yeye ndo mwanamke wa kwanza kuzaa na mwanaume, kila siku kumzungumzia Diamond, mbona Majizo amzungumzii? HAMISA ana force sana tena sana kwenye familia ya Diamond. Hilo linaonekana wazi. Mbona Tanasha yupo kimya na yeye kuongea mimba 3 zimetoka, si atulie tu. Unataka kutoa wimbo Ali, kwamba unataka kutoa wimbo Ali unaenda kuomba ruksa, unataka kutoa wimbo na Ali unaenda kuomba ruksa na kwa mumeo ili iweje? Unajizalilisha sana bwana, wala hauna adabu, utulie usonge mbele. Kwa watu manake inavyoonekana ni kwamba walikerwa na kile kitendo cha HAMISA kwenda kuomba ruksa kwa Diamond baada ya kwenda kushuti na Alikiba.
Alikiba Zanzibar kule. Unajua yeye Diamond alisema kwamba aliniomba ruhusa. Baadaye HAMISA kuja akasema kwamba hivi alikuwa ameshapanga safari ya kwenda. Afu usiku akampigia simu akamwambia kwamba Mimi nataka kesho, Diamond akapigia simu Hamisa akamwambia nataka kesho nije kwa kumsalimia mtoto, akasema kesho naenda Zanzibar, nenda shooting, tunaenda shooting na nani na Alikiba. Akamwambia basi poa, haina neno, basi ukirudi utaniambia urudi lini, alafu nije nimuone mtoto. Lakini watu Diamond alisema kwamba aliniomba ruhusa.
Huyu hapa anasema kwamba Wema ajaza naye, tofautisha mzazi mwenzie na mpenzi wake. Kwa sababu kwamba we unatoa mfano wa mtu ambaye hajawahi kuwa hata na mtoto kwa Diamond. Tolea mfano kwa Zari ambaye na yeye alikuwa anaandamwa, halafu kwa Tanasha. By the way, mbona Diamond katembea na wengi apart from Wema, Zari, Tanasha, Hamisa, kuna wengine wengi tu alitembea nao na hakuzaa nao. Mbona watoei mfano unamtolea Wema?
Kweli. Point.
Kwa sababu kwamba ni kweli ila binadamu bwana, wengine hapa wana comment hovyo, wakati waweza kuta huko kwao madada zao wamezalia nyumbani, tena wamezaa na wanaume za watu, kila mtoto na baba yake. Akati Hamisa yeye kazaa na Diamond, alafu Diamond hana ndoa na mtu, wote ni wapitaji tu.
Hakuna haja kufunga ndoa. Hakuna mtu kujivunia mimi bana, mimi Diamond alinitolea hata mahali, hapana hata moja. Hakuna hata mmoja.
Kwa sababu kwamba mie nilishakataliwa na mawifi zangu bila sababu, wakanichukia tu na maisha yakaendelea. Sasa hivi wananiona mzuri. Mungu kawapika au nikawapiga.
Kawapiga pigo.
Anasema kwamba Mungu kawapiga kopi.
Kofi si kopi.
Anasema kwamba Mungu kawapiga kopi. Huyo kaka yao mpaka leo bado anafanya tu umalaya. Anasema kwamba hataki hata kuoa.
Yeye alikataliwa na mawifi.
Alikataliwa na mawifi.
Anatoa ushuhuda yeye, yani ambaye alishawahi kumkuta. Mawifi alimkataa, lakini asipoanza kumuona wa zamani sana. Na baba zao hakuwahi kuoa tena.
Kwa sababu kwamba tatizo Hamisa kiuliza anajibu wewe sema no comment. Yani kwa
Tatizo wewe akiulizwa
anasema kwamba tatizo Hamisa akiuliza anasema anajibu wewe sema no comment.
Yani anamaanisha kwamba akiulizwa yeye anasema. Yeye alikuwa anatakiwa awe anajibu no comment.
Okay. Huyu anasema kwamba mbona tunawasikia wengi wanajibu hivyo no comment, no comment, no comment. We madam huyo Diamond hakukuoa mtoto wako mwenyewe, ndivyo hivyo Uislamu unavyosema, huyo hana baba. Kazana na maisha, uwatafutie wanao hatima yao.
Apambane mwenyewe.
Kwamba kutokana na dini ya Kiislamu inavyosema, maana yule mtoto anakuwa ni haramu, au sio?
Atakuwa Ndio nje ya ndoa.
Amezaliwa maana yake nje ya ndoa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba msemaji wa taifa ndo kashasema, ila ni kweli bwana. Kwa sababu kwamba Mwijaku kaongea point sana. Kwa sababu kwamba ukikataliwa jikatae.
Na wewe Ukikataliwa nawe jikatae kabisa moja kwa moja, usilazimishe kwamba mimi napendwa kumbe upendwi.
usilazimishe mambo. Kwa sababu kwamba mbona kukataliwa kulibadili maisha tu, kwamba mbona kukataliwa ni kubadili maisha tu, kikubwa kupumua naye akubali tu yaishe. Kwamba kukataliwa ni kubadili maisha.
Usihuzunike, usijisikie vibaya kwa sababu umekataliwa na binadamu. Kwa Mungu ni nafasi kubwa sana. Alafu bado Hamisa na vitu vyake anafanya ambavyo vinamuingizia pesa. Yaani hata sio mtu wa kuwaza kabisa. Labda angekuwa na mchongo wote analilia. Yaani Hamisa na biashara zake. Hata kama yeye ana mishe zake anaingiza kipunga kama kawaida. Kwa haina kesi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.